MOHAMMADYN TV, pamoja tuelimishane.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله. اللهم ما أمسى بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. Tunamshukuru Allah Azza wa Jalla kwa neema ya Uislamu. Tunamshukuru Allah Azza wa Jalla kwa neema ya kufuata sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunamshukuru Allah Azza wa Jalla kwa neema ya siha, afya pamoja na uzima. Hakika neema zote tulizoneemeshwa, aliyetuneemesha ni Allah Azza wa Jalla, na Muislamu anatakiwa litambue hilo, lakini zaidi ya hapo ni kuendelea kumshukuru yule aliyetuneemesha, wa huwa Allah. Kumshukuru Allah Azza wa Jalla kwa kila neema aliyokupa ni sababu ya kuzidishiwa, lakini vile vile ni sababu ya kuendelea kuzipata neema hizo za Allah Azza wa Jalla. Ndugu zangu katika iman, usiku wa leo ma baina al-ishaaini, kwenye muda huu baina ya sala ya maghribi mpaka salatu al-isha, na kwa kuwa tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab, nimependelea mazungumzo yangu yahusiane sana na mwezi huu wa Rajab. Hivyo basi anwani ya muhadhara wetu itakuwa inasema Fadlu Rajab wa ma fihi min al-ajab, fadhila za mwezi wa Rajab na yale yaliyomo katika maajabu. Fadlu Rajab wa ma fihi min al-ajab, fadhila za mwezi wa Rajab na yale yaliyomo katika maajabu. Ufunguo wetu ni kauli Allah Azza wa Jalla, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar ma kana lahumul khiyara. Allah Azza wa Jalla anatambia ndani ya Quran, wa rabbuka yakhluqu ma yasha, tambua ewe Muhammad kuwa muumba wako, Mola wako mlezi Allah, yakhluqu ma yasha, anaumba atakacho, anaumba atakavyo, wa yakhtar, na anachagua kwenye vile alivyoviumba. Muumbaji ni Allah Azza wa Jalla. Kwa mujibu wa aya hii, Allah anaumba kwa namna anayotaka na kiumbe anachokitaka, lakini kwenye uumbaji wa Allah Azza wa Jalla wapo ambao Allah anawakhitari kuwapa nafasi kuliko viumbe wengine. Allah Azza wa Jalla ameumba viumbe mbalimbali, na ukiangalia takriban viumbe vyote vilivyoumbwa na Allah Azza wa Jalla havipo katika nafasi moja. Allah Azza wa Jalla ameumba pepo, akaichagua pepo ya Firdausi kuwa ndiyo pepo ya juu zaidi. Wajaala arshahu saqfaha, na akaifanya arshi yake Allah Azza wa Jalla ndiyo sakafu ya Firdaus. Allah Azza wa Jalla khalaqa almalaika, Allah amewaumba malaika. Wakhtara minhum Jibril wa Mikail wa Israfil, lakini akachagua baadhi ya malaika akawa bora kuliko wengine, kinara wao akiwa ni Jibril, wakifuatia wengine mfano akina Mikail na Israfil. Allah Azza wa Jalla ameumba wanadamu, wastafa minhum al-anbiya, lakini kati ya wanadamu akahitari watu ambao ni bora kati ya wanadamu ambao ni mitume. Wastafa min al-anbiya'i ar-rusul, na kwenye mitume au kwenye manabii akaweka ngazi ya juu ambayo ni mitume. Wastafa min ar-rusul ulil azmi, na kwenye mitume kuna wale mitume bora ambao ndio wa juu zaidi. Wastafa min ulul azmi an-nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini katika ulul azmi nambari moja akawa ni bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Allah azza wa jalla ameumba wanadamu, wastafa minhum as-sahaba, lakini katika wanadamu bora ukitoa mitume wa Allah azza wa jalla ni masahaba wa bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Khalaqa Allahu al-umam wastafa minha ummata Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam faja'alaha khayra ummatin ukhrijat lin-nas.
Allah ameumba kaumu mbalimbali, kila mtume katumilizwa kwa watu wake, lakini watu bora kati ya wote walioumbwa na Allah azza wa jalla, miongoni mwa wale waliopelekewa mitume wa Allah ni umma wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Khalaqa Allahu albilad wastafa minha Makkah fahiya ahabbu albiladi ila Allah. Allah azza wa jalla ameumba miji, lakini akauchagua mji wa Makka ukawa ndio mji bora zaidi na ndio mji unaopendwa zaidi na Allah azza wa jalla. Khalaqa Allahu al-ardha wakhtara minha al-masajid. Allah ameumba ardhi, lakini kipande kinachopendeza mbele ya Allah azza wa jalla juu ya ardhi ni misikiti. Wakhtara min al-masajid bait Allah al-haram, lakini katika misikiti, msikiti bora zaidi ni msikiti wa al-Kaaba. Khalaqa Allahu al-ayyam, lakini pia Allah ameumba masiku. Wakhtara minha yawm an-nahr wa yawm al-jum'a wal 10 al-awail min dhil hijja, akazifanya baadhi ya siku ni bora zaidi kuliko nyingine, mfano siku ya kuchinja, siku ya Ijumaa, siku 10 za mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja. Khalaqa Allahu shuhur, pia Allah azza wa jalla ameiumba miezi. Wakhtara minha shahra Ramadan wal ashhur al-hurum, lakini akaufanya mwezi wa Ramadhan na hii miezi minne mitukufu ni bora zaidi kuliko miezi mingine. Maneno haya ameyasema Qatada rahimahullahu ta'ala kama alivyonukuu mfasiri mkubwa Ibn Jarir at-Tabari pamoja na Ibn Kathir katika tafsiri zao. Ndugu zangu katika iman, nimeyatanguliza haya kwa mujibu wa kauli ya Allah azza wa jalla, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Allah ameumba alivyoviumba, lakini katika vile alivyoviumba vipo ambavyo amevipa ubora zaidi kuliko vingine. Miongoni mwa miezi ambayo Allah azza wa jalla ameipa ubora nafasi ya pekee ni pamoja na mwezi mtukufu wa Rajab. Anatuambia Allah azza wa jalla ndani ya Quran, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Idadi ya miezi mbele ya Allah azza wa jalla ni miezi 12 kwenye hukumu ya Allah, kwenye kitabu cha Allah, tangu siku ambayo Allah azza wa jalla ameumba mbingu na ardhi, miezi ni 12 tu. Minha arba'atun hurum, kati ya hiyo 12 kuna miezi minne mitukufu. Hii miezi minne mitukufu, mmoja kati ya hiyo minne ni mwezi wa Rajab, kwa mujibu wa maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwenye hadithi iliyopokelewa au inayosimuliwa na Abu Bakra radhiyallahu ta'ala anhu, wal hadithu mashhur, inna zamana qad istadara ka hay'atihi yawma khalaqa Allahu as-samawati wal ard as-sanatu 12 shahran minha arba'atun hurum ثلاثا متواليات أو ثلاث متواليات ذو القعدة وذو الحجة والمحرم ورجب مضر الذي بين جمادى وشعبان. Hakika zama zimezunguka kama ilivyo kwenye utaratibu wake tangu siku ambayo Allah kaumba mbingu na ardhi. Miezi ni hiyo 12 inazunguka tu, hakuna mwezi wa 13 ulioongezeka. Utaratibu uko hivyo. As-sanatu 12 shahran, ndani ya mwaka kuna miezi 12. Minha arba'atun hurum, kati ya hiyo 12 kuna miezi minne mitukufu, thalathun mutawaliyat. Bwana Mtume akasema mitatu inafuatana, Dhulqa'da, Dhulhijja na Al-Muharram. Wanne akasema wa Rajab Mudhar, na mwezi wa Rajab unaojulikana kwa jina la Rajab Mudhar. Mudhar ni jina la kabila katika makabila ya Kiarabu, alladhi baina Jumada wa Sha'ban, mwezi ambao upo baada ya Jumada al-Akhirah na kabla ya Sha'ban, yani upo kati ya Jumada al-Akhirah na Sha'ban. Hapa Mtume alayhi salatu wassalam anatupa idadi ya miezi mitukufu lakini kwa majina yake. Utashangaa hapa mwezi wa Ramadhan haupo. Tuna Dhulqa'da, Dhulhijja na Al-Muharram na Rajab. Je, mwezi wa Ramadhan si mwezi mtukufu? Mwezi wa Ramadhan ni mwezi mtukufu. Lakini kwa nini imekuwa hii minne? Au ni kwa sababu gani hii minne inaitwa kuwa miezi mitukufu? Inawezekana baadhi ya hizo sababu ndizo zilizotoa mwezi wa Ramadhan kwenye listi hii, lakini kwenye utukufu mwezi wa Ramadhan upo, ila haupo kwenye hii minne. Ni mwezi mtukufu unaojitegemea.
Kwa nini hii minne imeitwa miezi mitukufu? Wanazuoni wameeleza sababu kadhaa. Miongoni mwa hizo, sumiyat huruman litahrimi alqitali fiha. Hii imeitwa miezi mitukufu kwa sababu sheria ya Allah Azza wa Jalla imeharamisha kupigana ndani ya miezi hii, na hilo likazingatiwa kuwa ni kosa kubwa sana. Ukisoma Suratul Baqara aya nambari 217, Allah Azza wa Jalla anasema yasalunaka anish shahri alharami qitalin fihi qul qitalun fihi kabir. Wanakuuliza ewe Muhammad kuhusiana na miezi mitukufu juu ya hukumu ya kupigana ndani ya hiyo miezi mitukufu. Qul, sema qitalun fihi kabir, kupigana ndani ya miezi mitukufu ni kosa kubwa mno. Kupigana ndani ya miezi mitukufu ni kosa kubwa mno. Inaelezwa kuwa sababu ya kuteremka aya hii ni kuwa Mtume alayhi salatu wassalam ba'atha rahtan, alituma kikosi cha watu. Wabaatha alayhim Abdullah ibn Jahsh. Abdullah ibn Jahsh akawa ndio kiongozi wao. Wakakutana na bwana mmoja anaitwa Ibn al-Hadrami, faqataluhu, wakamuua huyu bwana. Hiki kikosi kilichotumwa na Mtume alayhi salatu wassalam kimekutana na Ibn al-Hadrami kikamuua. Walam yadru anna dhalika min Rajab au min Jumada, walikuwa hawajui kwamba labda huo ni mwezi wa Rajab au mwezi wa Jumada, Jumada al-Akhirah. Faqala almushrikuna lilmuslimin, washirikina wakasema kuwaambia Waislamu, qataltum fi shahri alharam, nyinyi mmeua ndani ya mwezi mtukufu. Na kanuni ni kwamba mwiko marufuku kupigana ndani ya miezi mitukufu. Kwa hiyo Waislamu mmefanya kosa nyinyi. Allah akateremsha aya hii, yasalunaka ani shahri alharam qitalin fihi, wanakuuliza juu ya kupigana ndani ya miezi mitukufu ikiwa ni pamoja na mwezi wa Rajab. Qul qitalun fihi kabir, sema kupigana ndani ya mwezi mtukufu ni kosa kubwa. Ai, maana yake la yahillu, haifai kupigana ndani ya miezi mitukufu. Lakini aya inaendelea, wasaddun an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjidil haram wa ikhraju ahlihi minhu akbar inda Allah wal fitnatu akbar min alqatl. Lakini kuwatoa watu wa Makka kwenye mji wa Makka ndio dhambi kubwa zaidi mbele ya Allah Azza wa Jalla, na fitna ya kumfitini Muislamu ili atoke kwenye dini yake aingie katika ushirikina ni dhambi kubwa zaidi kuliko kuua. Kwa hiyo inakuwa maana ya aya la yahillu, si halali kupigana ndani ya mwezi mtukufu ikiwa ni pamoja na mwezi wa Rajab. Wama sana'tum ya ma'shara al-mushrikin akbaru min al-qatl fi ash-shahr al-haram, lakini mlichokifanya nyinyi washirikina, si mnawalaumu Waislamu, mmeua katika mwezi mtukufu, haifai kuua. Kweli haifai kuua, lakini mlichokifanya nyinyi ni kosa kubwa zaidi kuliko hichi mnachokiulizia na kuelekeza lawama. Wamefanya nini wao? Wamemkufuru Allah Azza wa Jalla, wamemkwaza Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kufanya da'wa, kumwabudu Allah kwa uhuru pamoja na masahaba wa bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hili mlitakiwa mlitazame zaidi kuliko mnavyotolea macho suala la Waislamu kumuua mtu mmoja ndani ya mwezi mtukufu. Qul qitalun fihi kabir, tunafikiana kwenye hili, lakini wasaddun an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjidil haram wa ikhraju ahlihi minhu akbaru inda Allah. Hakika ukiangalia utaratibu wa Qur'an umebeba uadilifu mkubwa sana. Allah hajawabeba Waislamu eti kwa kuwa ni Waislamu wamefanya kosa lifinikwe. Hapana, Allah akabainisha kwamba walichokifanya hakifai, lakini nyinyi washirikina mna kikubwa zaidi mnakifanya hakifai. Yaani mlitakiwa kuulizia hili la kwenu kabla ya kuulizia la wenzenu, lakini kama wanavyosema wasemaji, jicho la kutazama aibu linaona mbali mno. Tara alqadhata fi aini akhika wala tara aljadhata fi ainik, yani unaona tongo iliyopo kwenye jicho la mwenzako wakati kwenye jicho lako kuna bao kabisa, yani kuna gogo kabisa kwenye jicho lako huoni. Unaambia mwenzako angalia jicho hapo kuna tongo hapo. Tongo si mnaijua, lakini wewe kwenye jicho lako kuna gogo kabisa. Kwa hiyo washirikina nyinyi mnaangalia Waislamu wamepigana, wameua katika miezi mitukufu, sawa, haifai, lakini hili lao na lenu lipi kubwa zaidi? Kwa hiyo kupitia aya hii wakasema wanazuoni, Miezi hii minne imeitwa miezi mitukufu kwa sababu katika vile vilivyoharamishwa kuashiria utukufu ni pamoja na kupigana ndani ya miezi hiyo. Pamoja na kuwa wanazuoni wanakhtalifiana sasa. Je, katazo la kupigana ndani ya miezi mitukufu bado liko hai au katazo hili lilishafutwa? Hukmu alqital fi al-ashhur al-hurum baqin am nusikh? Hukmu tahrimi alqital, hukmu ya kuharamisha vita ndani ya miezi mitukufu bado inafanya kazi au hukumu hii imeshafutwa? Jumhuri ya wanazuoni wanasema at-tahrimu mansukh, uharamu huu kweli kuna kipindi ulikuwepo kwa mujibu wa aya, lakini ulikuja kufutwa. Ushahidi ni upi kwamba uharamu wa kupigana ndani ya miezi minne mitukufu haupo tena? Wanasema dalili, as-sahaba ishtaghalu ba'da an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam bi fath al-bilad wa muwasalati al-qital wal jihad. Ushahidi ni kwamba masahaba waliendelea kupigana baada ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam kukomboa miji, na haijanukuliwa kwamba eti katika miezi mitukufu walikuwa wanasimamisha mapigano, walikuwa wanasimamisha vita. Lakini pia ushahidi mwingine wakasema Mtume alayhi salatu wassalam naye aliwahi kupigana vita fulani, nafikiri alipigana na watu wa Taif au kitu cha mfano huo, ukaingia mwezi mtukufu ile hali vita bado inaendelea. Hii ni kauli ya jumhuri ya wanazuoni. Lakini wanazuoni wengine wakasema at-tahrimu lilqitali fi al-ashhur al-hurum baqin wa lam yunsaq, uharamu wa kutopigana ndani ya miezi mitukufu bado uko pale pale, wala uharamu huo haujafutwa. Ushahidi maneno ya Allah azza wa jalla, ya ayyuhalladhina amanu la tuhillu sha'air Allah wala ash-shahr al-haram. Na imethibiti kutoka kwa Bi Aisha radhiallahu anha kuwa amesema innaha akhiru suratin nazalat. Aya hii ipo katika suratul Maida aya ya pili. Nabi Aisha anasema hii ndiyo sura ya mwisho kuteremka. Fama wajadtum fiha min halalin fastahilluhu wama wajadtum fihi min haramin faharrimuhu. Ya halali yaliyomo ndani ya sura hii yazingatieni kuwa ni halali, maana ndiyo hukumu za mwisho mwisho zipo kwenye sura hii, na ya haramu yaliyobainishwa humu zingatieni kuwa ni haramu. Kwa hiyo aya hii ipo katika suratul Maida, ya ayyuhalladhina amanu la tuhillu sha'air Allah, enyi mlioamini msihalalishe nembo za Allah, yani vile vitu ambavyo Allah kavitukuza msivishushe kwenye utukufu wake. Wala shahra alharama, wala msihalalishe miezi mitukufu. Yale yaliyoharamishwa ndani ya miezi mitukufu msiyahalalishe, na katika yaliyoharamishwa ni pamoja na kupigana. Ila baadhi ya wanazuoni wakasema hivi, hawa wakawa kati na kati, uharamu wa kuanza vita ndani ya miezi mitukufu uko pale pale, lakini hakuna uharamu kama vita hiyo ni vita endelevu. Labda vita imeanza Jumada al-Akhira ikakutana na Rajab, inaendelea, iendelee, lakini kuanza ndani ya mwezi wa Rajab hairuhusiwi, au kuanza ndani ya mwezi wa Al-Muharram hairuhusiwi, au kuanza ndani ya mwezi wa Dhulqa'da au Dhulhijja, hii hairuhusiwi. Lakini wanasema wanazuoni, haya yote hizi ikhtilafu zinakuja kwenye ile vita ya kumfuata adui, ama vita ya kujihami na kujitetea. Mmevamiwa, hii haina mwezi mtukufu wala mwezi mwingine tofauti. Unatakiwa upambane, unatakiwa ujihami, unatakiwa ujitetee. Wallahu a'lam. Hii ni sababu ya kwanza ambayo wameeleza wanazuoni kwa nini hii miezi imeitwa miezi mitukufu. Sababu nyingine iliyoelezwa na wanazuoni, wanasema imeitwa miezi mitukufu lihurmati dhambi fiha, kwa kuwa uharamu wa dhambi ni mkubwa sana ndani ya miezi hii, kama alivyosema Allah azza wa jalla kwenye aya tuliyotangulia kuisoma, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu nafsi zenu ndani ya hiyo miezi minne. Japo pia tafsiri upande mwingine inakubali msizidhulumu nafsi zenu ndani ya hiyo miezi 12, lakini ghaliban الضمير يعود إلى أقرب المذكور. منها أربعة حرم, hii miezi minne ndio ya mwisho kutajwa kati ya 12. Kwa hiyo fala tadhlimu fihinna fi hadhihi al-arba'a.
Msidhulumu nafsi zenu ndani ya hii miezi minne, pamoja na kuwa dhulma imekatazwa ndani ya miezi yote 12, lakini katazo linakuwa kubwa zaidi ndani ya hii miezi minne. Ai fala tadhlimu anfusakum birtikabi almaasi fi hadhihi alashhur alhurum, msidhulumu nafsi zenu kwa kufanya maasiya ndani ya hii miezi minne mitukufu. Anasema Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma, na haya maneno ameyataja mwanazuoni Ibn Rajab al-Hanbali kwenye kitabu chake Lataiful Ma'arif. Ikhtassa Allahu arba'ata ashhurin ja'alahunna huruma, kwenye miezi 12 Allah amechagua miezi minne amefanya kuwa ni mitukufu. Waja'ala dhanba fihinna a'zam, na akafanya pia dhambi inayofanywa ndani ya hii miezi minne mitukufu ubaya wake ni mkubwa mno. Wal amala saliha wal ajra a'zam, lakini vile vile amali njema malipo yake yanakuwa ni malipo makubwa vile vile. Qatada rahimahullahu ta'ala imenukuliwa maneno yake kwenye tafsiri ya al-Imam at-Tabari pamoja na tafsiri ya Ibn Kathir na vitabu vingine kuwa amesema i'lamu, tambueni, anna dhulma fi al-ashhur al-hurum a'zamu khati'atan wa wizra min adh-dhulmi fima siwah. Kufanya dhulma, kufanya maasi, kufanya ubaya ndani ya hii miezi mitukufu, ubaya huo ni mkubwa katika malipo kuliko ubaya unaofanywa ndani ya miezi mingine. Wa in kana dhulmu ala kulli halin adhima, pamoja na kuzingatia kwamba dhulma haijawahi kuwa dhambi ndogo, dhulma ni dhambi kubwa, lakini ikifanywa ndani ya hii miezi minne ukubwa wake la shaka unazidi. Walakin Allah yu'azzimu min amrihi ma yasha, na utaratibu wa Allah anakitukuza, anakifanya kikubwa kile akitakacho katika vitu vyake. Dhambi inayofanywa Tanzania ni tofauti na dhambi inayofanywa kwenye ardhi tukufu. Kule inaongezwa zaidi kwa sababu ya heshima ya ile sehemu, kadhalika heshima ya muda. Ndiyo maana ya maneno ya Qatada, hii miezi minne ni miezi mitukufu. Kwa hiyo dhambi unayofanya ndani ya miezi hii katazo lake limekuja pia tofauti, maana yake uzito wake kwenye malipo pia utakuwa tofauti. Nimeeleza haya kwa mukhtasari ili tutambue fadhila na nafasi ya mwezi wa Rajab ikiwa ni mmoja kati ya miezi minne mitukufu. Waarabu kabla ya kutumilizwa kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam walikuwa wanautukuza sana mwezi wa Rajab. Hii miezi mitukufu yote minne walikuwa wanaitukuza, lakini Rajab ndio walikuwa wanautukuza zaidi. Na kuna mambo kadhaa walikuwa wanafanya kuonyesha heshima na utukufu wa mwezi huu wa Rajab. Na inasemekana kabila la Mudar ndilo ambalo lilikuwa linautukuza zaidi mwezi wa Rajab. Lakini zaidi ya hapo, kabila la Mudar ndio kabila ambalo lilikuwa halichezei kalenda, tofauti na kabila la Rabia na makabila mengine walikuwa wanachezea kalenda kwa maslahi. Wakitaka kupigana mbele yao ni mwezi mtukufu, anasema hapana, mwezi mtukufu utakuja baada ya miezi miwili. Kwa hiyo wanaupeleka mbele, wanafanya watakavyo. Lakini kabila la Mudar walikuwa wanazingatia kalenda. Ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam wakati anautaja mwezi wa Rajab akaunasibisha na kabila la Mudar, wa Rajab Mudar alladhi baina Jumada wa Shaaban, yani mwezi wa nne katika miezi mitukufu ni mwezi wa Rajab uliopo baina ya Jumada al-Akhira na Shaaban. Kwa nini? Kwa sababu kabila la Mudar lilikuwa linapatia kwenye kalenda yake, lakini vile vile kabila la Mudar lilikuwa linautukuza zaidi mwezi wa Rajab kushinda makabila mengine. Lakini kati yale waliokuwa wanayafanya kuonyesha utukufu wa mwezi wa Rajab, walikuwa wanasubiri siku ya 10 katika mwezi wa Rajab. Kwao inakuwa ni siku maalum kwa ajili ya kuwaombea dua wote waliowafanyia ubaya. Walikuwa na kawaida hiyo, na cha ajabu dua zao zilikuwa zinajibiwa, kama ni matambiko, kama ni kitu gani, kila aliyewadhulumu wanasema tutaonana Rajabu 10. Kweli inapofika Rajabu 10 wanakusanyika, wanaomba dua, na waliowadhulumu wanadhurika. Watu wakamfuata Umar ibn al-Khattab, wengine wakamfuata Abdullah ibn Umar. Kumaona hawa watu wanafanya hivi na kweli wanajibiwa dua zao. Je, hii inaonyesha kwamba tarehe 10 ya mwezi wa Rajab ina umaalum katika masala ya dua? Umar ibn al-Khattab akasema hapana. Kwa kuwa wao wameelekea huko, Allah akawaelekeza huko huko. Bali saatu maw'iduhum wa saatu adha Wa amar. Haina maana kila anayefanya kitu akafanikiwa amefanya kwa njia sawa. Hapana. Wapo leo washirikina wanakwenda kuomba mizimu, mambo yao yanafanikiwa. Kuna watu wanakwenda kuomba makaburini, mambo yao yanafanikiwa. Je, hii itakuwa inamaanisha kwamba kuomba makaburini, kuomba kwenye mizimu ni sawa? Sio sawa. Lakini hii inaitwa istidraj, kupumbazwa. Yaani umepotea na mambo yako yanakuendea, unajiona uko sawa. Hapana. Kuna sehemu utafika Allah atakutia kwenye nguvu. Falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alaihim abwaba kulli shay hatta idha farihu bima utu akhadhnahum baghta fa idha hum mublisun faquti'a dabiru alqaumi alladhina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin. Wanadamu walipojisahau na wakazisahau amri za Allah, Allah akawafungulia kila kitu. Leo watu wanafanya maasi, wana afya nzuri, wana uwezo mzuri, wanajipongeza kwamba sisi ndio sisi, tunaweza bila ya huyo Mungu wenu. Mungu sio kwamba hawasikii, hawajui, anajua. Ila hakuna mwenye subra kushinda Allah. Allah ana subra sana. Yaani kuna vitu ukipewa wewe mwanadamu humalizi siku utaimaliza hii dunia. Lakini Allah anatusiwa, anashirikishwa, anakosewa, anaasiwa dhahiri shahiri. Allah anawavumilia waja wake, anawajua. Nikiyasema haya nakumbuka shekhe wangu mmoja, siku hiyo tumekaa sehemu hivi, pembeni kuna mwana mama mmoja anapiga kelele, anazungumza maneno ya kishirikina ya kumkosea Allah. Akasema kweli Allah ana subra. Kama mimi ningepewa jukumu la kusimamia dunia hata kwa muda huu, cha kwanza ningemkata sauti yule mwanadada. Lakini Allah kamwachia sauti yake, anaendelea kuropoka, anafanya maovu, anasema mabaya. Allah ana subra kwa waja wake. Kwa hiyo usifanye kipimo chako kwamba mtu fulani kafanikiwa. Hapana. Kufanikiwa sio kipimo. Je, njia aliyopita ni njia ya sawa? Kwa hiyo hawa mabwana walifanya siku ya Rajab kuwa ni siku maalum kwa ajili ya dua, na kitu ambacho hakijapewa umaalum haifai kukipa umaalum. Dua inaweza kuombwa muda wowote, lakini ukitengeneza muda maalum, huu mwezi maalum kwa ajili ya dua, hii siku ni maalum kwa ajili ya dua, lazima utuletee dalili. Leo mtu anayebaki msikitini yaumul jumaa baada al-asri kuelekea maghribi akawa anaomba dua, ikawa ndiyo kawaida yake, huyu anipatia, kwa sababu haya ndiyo maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Mtu anayeamka wakati sahar analeta istighfar, anaomba dua yaumiyan, yuko sawa? Hayuko sawa? Yuko sawa, kwa sababu ndiyo maelekezo ya sheria. Lakini mtu ambaye mwaka mzima haombi anasubiri mwezi wa Rajab, wewe kwa nini unasubiri Rajab? Huyu Mungu unayemuomba yupo Rajabu tu. Kwa hiyo hawa washirikina walikuwa wanaomba dua siku ya 10 katika mwezi wa Rajab, na Allah anawakubalia kile ambacho wanakiomba. Walipoulizwa Umar ibn al-Khattab pamoja na mwanawe Abdullah ibn Umar, wakasema hapana, hadha istidraj, wakasema huku ni kupumbazwa. Allah anawapumbaza ili wafike sehemu watumbukie kabisa kwenye batil, na Allah akiwatia nguvuni watakiona cha mtemakuni, na hisabu yao ni siku ya Kiyama, na siku ya Kiyama ni siku chungu sana. Ashahid, wao kuweka siku ya 10 kuwa ni siku ya kufanya dua, hii inaonyesha kiasi gani walikuwa wanautukuza huu mwezi wa Rajab. Mtakumbuka tukisoma sira ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kuna vita vinaitwa Harbul Fujjar. Harbul Fujjar au Harbul Fujjar ni kila vita vilivyokuwa vinapiganwa ndani ya miezi mitukufu. Kwa nini wanaita Harbul Fujjar? Kwa sababu ni vita ambavyo vimekwenda kinyume na utaratibu. Waarabu kabla ya kutumilizwa kwa Mtume alayhi salatu wasalam, kupigana ndani ya miezi mitukufu ilikuwa marufuku, na anayefanya hivyo kwao lilikuwa ni kosa. Hii inaonyesha jinsi gani kanu yuadhimuna hadha shahr, jinsi walivyokuwa wanautukuza mwezi huu. Lakini pia kingine, mwezi wa Rajab umepata bahati kuwa na majina mengi sana, zaidi ya majina 10. Wengine wanayafikisha 14, wengine wameyafikisha 18. Na wanasema katika hali ya kawaida kitu kila kinapokuwa na majina mengi ndio ishara kwamba kitu hicho kina nafasi kubwa kwa watu hao waliokipa majina mengi. Kweli ama si kweli? Shekhe fulani aliwahi kulisema hili akatoa mfano, akasema mfano wali, chakula yenyewe.
Hivi ugali na wali chakula gani kina majina mengi? Ha? Wali una majina mengi. Maanake nafasi ya wali ni kubwa kuliko nafasi ya ugali kwa wale watumiaji wa vyakula hivyo. Kwa hiyo wingi wa majina ni ishara ya utukufu, na Allah Azza wa Jalla ana majina mengi 99 tunayajua, lakini yapo mengine ambayo hatuyajui. Innillahi 99 isman man ahsaha dakhala aljanna. Allah ana majina 99, atakayeyahifadhi akayatambua ataingia peponi. Haya 99 ambayo yametajwa kwenye hadithi hii ya Mtume alayhi salatu wasalam ni sehemu katika majina ya Allah, wa illa walillahi alasmaul husna. Allah ana majina mengine mengi mengi tu mazuri, na hii ushahidi wake tunapata pia kwenye dua aliyokuwa anaiomba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, as'aluka bikulli ismin huwa lak sammaita bihi nafsak au anzaltahu fi kitabik au 'allamtahu ahadan min khalqik au ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indak. Ewe Allah, nakuomba kwa kila jina ulilojiita, uliloliteremsha kwenye kitabu chako au kumfundisha mtume wako, na kuomba kwa kila jina ambalo umebaki nalo ni siri yako. Manake yapo majina Allah Azza wa Jalla anayajua mwenyewe. Kwa hiyo mwezi wa Rajab ni mwezi ambao umebahatika kupewa majina mengi sana, ni kuonyesha jinsi gani mwezi huu ulikuwa unatukuzwa wakati huo. Miongoni mwa majina yake nitaje mawili matatu. Unaitwa al-asabbu, ash-shahru al-asabbu. Na walikuwa wanaita al-asabbu, al-asabbu manake ni kitu kinachoniminisha kitu kwa wingi. Na walikuwa wanauita jina hili kwa sababu wanaamini kwamba rahma zinateremka kwa wingi ndani ya mwezi wa Rajab. Ndio maana wakauita ash-shahru al-asabbu, mwezi unaomimina rahma kwa wingi. Lakini vile vile walikuwa wanauita ash-shahru al-asammu, mwezi kiziwi. Kwa nini? Kwa sababu ni mwezi ambao ndani yake hazisikiki sauti za silaha, wanaacha vita. Walikuwa wanaita pia ash-shahru al-muqim, kwa sababu ni mwezi ambao utukufu wake umethibiti. Walikuwa wanauita pia shahrul atira, na haya masala ya atira yatakuja, ni aina fulani ya kichinjwa walikuwa wanachinja, kwa hiyo wakawa wanauita shahrul atira. Lakini pia wanaita ash-shahrul haram, al-haram yani mwezi mkongwe, wakimaanisha heshima yake ni heshima ya zamani. Lakini pia unaitwa shahru Rajab, unaitwa pia Rajab Mudar, na majina mengine mbalimbali ambayo wameyataja wanazuoni. Hii ni sehemu ya kuonyesha heshima ya mwezi mtukufu wa Rajab kati ya hii miezi minne, na sehemu ya huu utukufu unazingatiwa katika Uislamu. Uislamu ulipokuja ukaendelea kuzingatia kuwa hii miezi minne ni miezi mitukufu. Kwa hiyo heshima yake iko pale pale, uharamu wa dhulma uko pale pale. Hii ni sehemu ya kwanza ya anwani yetu, fadlu shahri Rajab au fadli Rajab, fadhila za mwezi wa Rajab. Tuingie sehemu ya pili, bayanu ma fihi min alajab, kubainisha baadhi ya maajabu yaliyopo ndani ya mwezi wa Rajab. Na hapa neno maajabu tunakusudia mambo yaliyozushwa, kwa sababu kweli uzushi ni ajabu, na katika vile vinavyostaajabisha kwenye uzushi na bid'a, muulize mtu wa bid'a yoyote, je, sunna za Mtume alayhi salatu wassalam alishawahi kuzimaliza mpaka akawa anatafuta cha ziada cha kufanya hakioni, akaona afanye bid'a? Tutakufa sote hapa hatujamaliza sunna zote za Mtume alayhi salatu wasallam. Hayupo ambaye anaweza akasema mimi sunna zote nimezifanyia kazi, hayupo. Nyoosha kidole tuchallengeane kwamba mimi nimemaliza sunna zote. Na hapa nazungumza sunna unazozijua. Ngapi hatuzijui jamani? Tunazungumzia zile tunazozijua tu, hatujazimaliza. Wachilia mbali zile ambazo hatuzijui. Hatuchukulie tu sunna ya mswaki, tunajua sote. Nani hajui sunna ya mswaki? Mtume kaelekeza kila unapotawadha piga mswaki. Mmetawadha mlipokuwa mnakuja kuswali magharibi, wangapi mmepiga mswaki? Kama tupo tutakuwa wachache tu. Hii sunna ya mswaki tu. Wachilia mbali sunna nyingine mbalimbali. Kwa hiyo tutaondoka duniani hatujazimaliza sunna za Mtume alayhi salatu wasallam. Ajabu kwa huyo ambaye sunna hajazimaliza anatafuta vitu vingine vya ziada kufanya katika dini. Kwa nini ujipe hiyo tabu? Kweli bid'a ni kitu cha kustaajabisha.
Ndio maana Imam Malik rahimahullahu ta'ala akazungumza maneno makubwa sana katika kutahadharisha na shari ya bid'a. Akasema atakayezua bid'a katika dini ya Allah, huyu ni kwamba anaamini kuwa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam amefanya khiana kwenye kazi ya utume aliyopewa, kwa sababu Allah alishasema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Kwa hiyo wewe ukija na kitu ambacho hajafundisha Mtume, manake wakati ule ambapo Allah anasema dini imekamilika, kumbe Mtume kuna vitu alikuwa ameacha kufundisha, wewe ndio unakuja kuibua. Kwa hiyo manake Mtume amefanya khiana, na sisi tunaamini Mtume hajafanya khiana, amefikisha kiukamilifu kile ambacho alitakiwa kukifikisha, na masahaba ni mashahidi kwenye hilo. Aliwauliza katika Hajjatul Wadaa, hadithi anayepokea Jabir mwana wa Abdullah radiyallahu anhuma, Mtume na jopo kubwa la masahaba katika Hajjatul Wadaa anawauliza, ayuha nas innakum mas'uluna anni fama antum qailun, enyi watu mtaulizwa siku ya kiyama kuhusiana na mimi, mtasemaje? Wakamwambia nashhadu annaka ballaghta wa addaita wa nasahta, tutakuwa mashahidi kwamba umefikisha, umetekeleza, umefundisha, umenasihi. Mtume akainua kidole chake, Allahumma shahad, ewe Allah kuwa shahidi kuwa nimefikisha. Hawa ulionituma kwao niwafikishie, wamekiri kuwa nimefikisha. Kisha akawaambia liyuballigha alhadiru alghaiba, yule ambaye yupo hapa amfikishie yule ambaye hayupo. Hata agizo hilo la kawaida tu masahaba amelifanyia kazi, ndio maana dini na sisi imetufikia. Kwa hiyo leo ukija na bid'a ni kama vile unamfanyia istidraki Mtume alayhi salatu wasallam kwamba ya Rasulullah, kuna hiki ilikuwaje ukakisahau? Jamani, haya ni maajabu au sio maajabu? Maajabu. Yeye ni wewe umekuwa mjuaji kuliko Mtume, unaijua zaidi dini kuliko Mtume. Ndiyo maana ya bid'a. Wa ila hebu tuletee maana nyingine na watu wa bid'a. Umekuja na dubwasha lako, korokoro lako ukalitia kwenye dini kwamba ukifanya na hiki unapata thawabu. Sawa, umefundishwa na nani? Kwenye Qur'ani halipo, Mtume hajafundisha. Toa huo uchafu. Kwa miongoni mwa maajabu yanayofanyika katika mwezi wa Rajab yapo mengi, lakini kati ya hayo kuna swala inaitwa salatu raghaib. Hii swala ni ya ajabu kidogo, na siku yake ambayo watu wa bid'a wanaiswali ilishapita. Imekuja kwenye hadithi ambayo ni hadithun batilun mawdu', na hii ni moja kati ya hadithi ambazo wanazifanyia kazi watu wa bid'a katika kuswali swala hii inayoitwa salatu raghaib. Hii swala inaswaliwa Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa Rajab. Ilishapita nafikiri, eh? Leo ni tarehe 14 takriban 13 nafikiri. Leo tarehe 13 usiku huu imeingia. Kwa ile Ijumaa ya kwanza ndio anaswali swala hii. Lakini swala hii inatanguliwa na kufunga Alhamis. Alhamisi yule mchana wanafunga. Jioni usiku wa kuamkia Ijumaa ndo wanaswali swala hii. Kwa hiyo ni swala ambayo inatanguliwa na funga ya siku ya Alhamisi. Baina al-maghrib wal-isha, usiku wa kuamkia Ijumaa ndio inaswaliwa swala hii inayoitwa salatu raghaib. Kuna hadithi ndefu kidogo, lakini nimege kile kipande ambacho kinaelezea swala hii. Na hadithi yenyewe tunakumbushana kuwa ni hadith batil mawdu', tunahitaji tu katika mlango wa kutanabahisha. Wama min ahadin yasumu yawm al-khamis awwal khamis min Rajab, hakuna yoyote atakayefunga siku ya Alhamis, kwa maana Alhamisi ya kwanza ya mwezi wa Rajab. Thumma yusalli ma baina al-isha'i wal-atama 12 rak'a, kisha akaswali baina ya isha na maghribi usiku wa kuamkia Ijumaa rakaa 12. Anaziswali vipi? Ngoja nisome Kiswahili niachane na Kiarabu kwa sababu sio maneno ya Mtume. Anaswali rakaa 12 baina al-maghrib wal-isha. Kila raka anapomaliza kusoma suratul Fatiha anasoma inna anzalnahu fi lailatul qadri mara tatu, qul huwallahu ahad mara 12. Bimaana rakaa ya kwanza baada al-Fatiha inna anzalnahu fi lailatul qadri mara tatu, qul huwallahu ahad rakaa ya pili baada al-Fatiha mara 12. Na kila baada ya rakaa mbili anatoa salamu.
Anapomaliza kuswali anamswalia Mtume mara 70. Kisha anasema Allahumma salli ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi. Anapokuwa amesujudu anasema subuhun qudusun rabbul malaikati war ruh mara 70. Anainua kichwa chake kwenye sijida anasema rabbi ighfir warham watajawaz amma ta'lam innaka antal azzul a'zam mara 70. Sijida ya pili atasema kama alivyosema kwenye sijida ya kwanza. Wanasema atakayeswali swala yenye muundo huu fadhila zake ni zipi? Chochote atakachomuomba Allah, Allah atampa. Wanasema kisha Mtume akasema walladhi nafsi biyadi, kasingiziwa hapo kuwa akasema hivi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu ni mikononi mwake, ma min abdin wala amatin salla hadhihi as-sala illa ghafara Allahu lahu jami'a dhunubihi walau kanat mithlu zabadi al-bahr wa adadi ar-raml wa wazni al-jibal wa waraqi al-ashjar wa yashfa'u yawm al-qiyamah fi 700 min ahli baytihi mimman istawjaba an-nar. Ha, hizi thawabu nyingi nyinyi. Hawa jamaa hodari wa kutunga. Atakayeswali swala hiyo atasamehewa madhambi yake yote, hata kama ni mengi mfano wa povu la bahari, idadi ya mchanga, uzito wa majabali au majani ya miti. Madhambi yako yote utasamehewa. Lakini zaidi ya hapo utapewa fursa ya kuwaombea shafaa watu 700 katika jamaa zako, miongoni mwa wale ambao Allah alishaandika waingie motoni. Watu 700 katika ndugu zako. Kuna mwenye ndugu anayefika idadi hiyo? Japo sote ni ndugu. Sasa wametengeneza hadithi hii na inawezekana ndio inawapa nguvu baadhi yao kuiswali swala hiyo inayoitwa salatu ar-raghaib. Wal hadithu batilul mawdu'. Bayyana dhalika صاحب علوم الدين الإمام الغزالي وابن حجر في تبيين العجب فيما ورد في فضل رجب وابن الجوزي في الموضوعات. Na wengi katika wanazuoni wamebainisha kwamba hadithi hii ni hadithi batil, ni hadithi maudhu. Anasema Imam Shawkani alayhi rahmatullahi ta'ala, ittafaqa al-huffaz ala anna salat ar-raghaib mawdu'a. Wameafikiana wanazuoni wa hadithi waliobobea kwenye kuhifadhi hadithi kwamba swala hii inayoitwa salatu raghaib ni swala ya kutunga. Ibn Nuhas anasema kwenye kitabu chake Tanbihul Ghafilin, wa hiya bid'a, swala hii imezushwa. Wal hadithu alwaridu fiha mawdu'un biittifaqi almuhaddithin, na hadithi inayotajwa kwenye mlango huu ni hadithi ya uongo, wataalamu wa hadithi wameafikiana kwenye hili, na kuna maneno mengine mbalimbali ya wanazuoni kuhusiana na bid'a hii. Sina uhakika kuwa hii bid'a watu wa bid'a kweli bado wanaifanya au wenyewe pia hawaijui, au wanaijua lakini wakapata uzito, labda wameshughulishwa. Sikumbuki mimi kuona watu wanaswali salatu al-ghaib rakaa 12 baina al-maghrib wal isha, usiku wa Ijumaa ya kwanza mwezi wa Rajab. Kuna aliyewahi kuona? Labda wazee wazee hapa, inawezekana zama zao hizo walikuwa wanaiswali hii, lakini mimi sikumbuki kuiona. Ala kulli, tumepeana haya kama maarifa na tambii, tutambue kwamba ukiona swala hii inaswaliwa sehemu yoyote, tambua kwamba ni swala iliyozushwa, ikemee, lakini kadhalika iepuke. Miongoni mwa maajabu yaliyozushwa katika mwezi wa Rajab ni siyamun makhsusun fi Rajab, ni kufunga funga maalum kwa ajili ya mwezi wa Rajab. Wengi katika watu wanakithirisha kufunga katika mwezi wa Rajab, labda kwa sababu wazee wao walikuwa wanafanya hivyo, au wamesikia hadithi zinazohamasisha, lakini ni hadithi dhaifu. Na kweli zimetungwa hadithi dhaifu nyingi kuhamasisha funga maalum kwa ajili ya mwezi wa Rajab. Labda nitaje hadithi moja mbili. Miongoni mwa hizo kuna hadithi wanasema, inasema hivi ya kutunga ye, ni hadithi maudhu. Inna fil jannati nahran yuqadu lahu Rajab, ndani ya pepo kuna mto unaitwa mto wa Rajab. Mlishawahi kuisikia huo? Hamwezi kusikia kwa sababu haupo. Inna fil jannati nahran yuqalu lahu Rajab, ndani ya pepo kuna mto unaitwa mto wa Rajab. Ma'uhu ashaddu bayadan min al-laban. Hii itakuwa ni haudhi ya mtume hii sasa, wamebadilisha huko nyuma. Ma'uhu ashaddu bayadan min al-laban, maji yake ni meupe kushinda maziwa.
Wa ahla min al-asal, matamu kushinda asali. Man sama yawman fi Rajab, atakayefunga siku moja tu katika mwezi wa Rajab, saqahu Allahu min dhalika an-nahar, Allah atamnywisha katika maji ya mto huo. Hii hadithi ina ladha ya hadithi. Hii hadithi ina ladha ya, kwa sababu hadithi nazo jamani zina ladha yake. Lakini ladha ya hadithi wanaipata wale ambao wanasoma sana hadithi au wanasikiliza sana hadithi. Yaani ukiwa mzoefu, kuna hadithi ukisikia tu unapata mashaka, kweli mtume anaweza akasema hivi? Kama kuna hadithi ukizisikia unapata mashaka na wewe ni mtu wa hadithi, hii ni ishara kwamba una ile dhauku ya hadithi, kwamba mtume hawezi akasema hivi, sababu haya maneno yanapingana labda na Qur'ani, yanapingana na Sunna, yanapingana na kawaida ya sheria. Kwa hiyo ukiangalia hadithi hii kweli hii ina dhauku, unapata ile testi ya hadithi, lakini inaonekana kuna wizi umefanyika hapa. Kuna baadhi ya maneno yametolewa yakapachikwa maneno mengine na mengine yameungwaungwa. Kwa hiyo hadithi hii ni hadithi maudhu, haijathibiti kwamba ndani ya pepo kuna mto unaitwa mto wa Rajab. Inawezekana kweli upo, lakini hatujaambiwa. Kwa hiyo kama hatujaambiwa tunatakia tulinyamazie. Tumetajiwa baadhi ya mito. Kuna mto wa Kauthar, inna a'tainaka al-kauthar, wa mtume huu kutoka kwenye pepo yake ndio unateremsha katika haudha ambayo watu wote watakunywa pale. Kauthar ipo hiyo. Lakini al-haudh pia ya mtume alayhi salatu wasalam imethibiti, lakini mto wa Rajab hili hakika hatulijui. Kwa hiyo mfano wa hadithi hii kweli mtu akiisikia, kwa nini asifunge? Yaani kama utafunga siku moja tu ya Rajab, hata mimi nafunga. Yaani siku moja tu unakunywa katika huu mto, siku moja tu. Nani hataki kunywa jamani? Siku moja ina ugumu gani? Lakini ni hadithun mawdu'. Tutakuja kutoa tambihi mwishoni. Lakini miongoni mwa hadithi ipo hadithi inayosema hivi, hii pia ni dhaifun jiddan, aqrabu ila al-mawdu'. Sawmu awwal yawmin min Rajab kafaratu 30 sana au 3 sinin afwan. Kufunga siku ya kwanza ya Rajab unapata msamaha wa kusamehewa madhambi ya miaka mitatu. Wathani, na kufunga siku ya pili kafaratu sanatain, unasamehewa madhambi ya miaka miwili. Wathalithu kafaratu sana, na siku ya tatu unasamehewa madhambi ya mwaka. Thumma kulla yawmin shahra, kisha siku zinazofuata kila siku moja unayofunga unasamehewa madhambi ya mwezi mzima. Dhaif, kama ilivyokuja kwenye Faidul Qadir. Na kuna hadithi nyingine mbalimbali, nimetaja tu hizi ala sabili mithal. Ametaja Imam Shawkani kwenye kitabu chake Al-Fawaid Al-Majmu'a hadithi dhaifu, na hii nayo pia inashtua kidogo kuhusiana na kufunga mwezi wa Rajab, kuwa mtume amesema, wanavyosema watu wa bid'a, anna Allah amara Nuhan bi'amali safina fi Rajab. Allah azza wa jalla alimwamrisha Nabiiullah Nuh atengeneze safina katika mwezi wa Rajab. Wa amara almu'minina alladhina ma'ahu bisiyamihi, na akawaamrisha waumini waliokuwa na Nabiiullah Nuh waifunge hii siku. Kuna hadithi zimetajwa kwenye vitabu, watu wa bid'a wenyewe wa zama hizi hawazijui, na naamini wengezijua wangezitumia sana. Inawezekana nyingine ndio wanazisikia watu wakisema sema, lakini zipo hizi, na wanazuoni wametunga vitabu wakakusanya hadithi mbalimbali dhaif ndani ya mwezi wa Rajab. Nafikiri nukta yetu ya mwisho, kama muda utaturuhusu, tutataja baadhi ya hadithi kwa ujumla. Hizi ni hadithi dhaif, maudhu, munkar zinazohusiana na kufunga tu. Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala anatupa kanuni, anasema hivi: kullu hadithin fi dhikri sawmi Rajab wa salati ba'd al-layali fihi fahuwa kadhibun. Kila hadithi inayoeleza funga maalum ya mwezi wa Rajab au swala maalum katika usiku wa mwezi wa Rajab ni uongo. Hii ni kanuni. Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani alayhi rahmatullahi ta'ala kwenye kitabu chake Tabyinul Ajab fima warada fi fadli Rajab ukurasa wa 8 anasema hivi: wa amma al-ahadithu al-warida fi fadli Rajab au fi fadli siyami au siyami shay'in, hadithi zilizokuja katika kueleza fadhila za mwezi wa Rajab, kufunga mwezi wa Rajab, fahiya ala qismaini, zimegawanyika sehemu mbili, dhaifatun wa mawdu'a, ima dhaifu au za uongo, na aina zote hizi mbili hazifanyiwi kazi. Umar ibn Khattab Radhiallahu anhu alikuwa na kawaida mwezi wa Rajab akikuta watu hawataki kula anawachapa bakora kwenye mikono yao, alafu anawaambia kulu, kuleni, fa innama huwa shahrun kana yu'adhimuhu ahlul jahiliya, huu ni mwezi ambao ulikuwa unatukuzwa zama hizo za kijinga na wajinga. Ndugu zangu, hii haina maana kuwa haifai kufunga kabisa ndani ya mwezi wa Rajab. Haina maana hiyo. Funga za sunna zipo ndani ya mwezi wa Rajab, lakini ni zile zile zilizopo kwenye miezi mingine ya kawaida. Ndani ya mwezi wa Rajab kuna Alhamisi na Jumatatu, ni sunna kufunga. Funga kwa nia hiyo ya Alhamis na Jumatatu. Ndani ya mwezi wa Rajab kuna ayyamul bid, siku nyeupe. Zinaanza lini? Tunaamka nazo kesho kwa ile taratibu ya siku tatu, 13, 14, 15. Lakini yule ambaye atapitwa na hizi anafunga tatu zozote, za mwanzo, za katikati au za mwisho. Siku nyeupe ndiyo bora kati ya zile siku tatu zinazofuatana kufunga katika kila mwezi. Lakini atakayepitwa na hizi nyeupe hajapitwa na sunna ya kufunga siku tatu. Anaweza akafunga hata kwenye 10 la mwisho, na kama ana dharura ya kuwahi anaweza akafunga siku tatu kwenye 10 la kwanza. Lakini kama anataka ile bora zaidi, Mtume kamuelekeza hivyo Abu Dharr radhiallahu anhu, kamuelekeza hivyo Abu Huraira radhiallahu anhu, afunge 13, 14 na 15. Ila ukipitwa na hizi hujapitwa na funga au na sunna ya kufunga siku tatu. Kuna baadhi tunapata tabu kwamba 13 labda imenipita, sasa kuna 14, 14 na 15, nafanyaje? Ongeza na 16. Umepitwa na 13 na 14, umepata hiyo 15, funga 15, 16, 17. Umepitwa na zote hizo siku nyeupe, funga zozote madamu ni mwezi huo huo. Kwa hiyo tunaposema bid'a ya kufunga mwezi wa Rajab, kinachokusudiwa ni funga maalum kwa ajili ya Rajab. Labda mtu akiamini ina ubora, ina fadhila za ziada, hiyo itakuwa haifai. Lakini sunna zilizopo ndani ya miezi yote kawaida kadhalika zipo ndani ya mwezi wa Rajab. Sijui tunaelewana? Katika maajabu kadhalika, japo hili kwetu halipo, adhabhu al-makhsus fi Rajab. Zama zile walikuwa na kichinjwa maalum wanachinja katika mwezi wa Rajab. Inawezekana baadhi ya watu wanayo hii kawaida kwamba yeye anasubiri mwezi wa Rajab, katika ibada maalum anazozifanya ndani ya mwezi wa Rajab ni pamoja na ibada ya kuchinja. Wakati huo walikuwa wanafanya hii kichinjwa hicho kilikuwa kinaitwa al-atira. Al-atira yani shatun tudhbah an ahli baitin fi Rajab. Atira ni kichinjwa maalum, familia wanachinja kwa ajili ya kuonyesha heshima na utukufu wa mwezi wa Rajab. Hii ni sadaka maalum kwa ajili ya mwezi wa Rajab. Ahlul Jahiliya walikuwa wanafanya hivyo, lakini Mtume alayhi salatu wasallam akakataza kwa kusema la far'a wala atira, hakuna kichinjwa kinachoitwa alfar'u wala hakuna kichinjwa kinachoitwa alatira. Alfar'u ni uzao wa kwanza wa mnyama. Waarabu walikuwa na kawaida uzao wa kwanza wanachinja kwa ajili ya masanamu. Kama ni ngamia kazaa ule uzao wake wa kwanza, labda ule mtoto wa kwanza akishakuwa kuwa watachinja kwa ajili ya kujikurubisha kwa masanamu yao. Ni ushirikina huu. Mtume akasema la far'a, halipo hilo katika Uislamu. Al-atira ndio hichi kichinjwa ambacho kinaitwa ar-rajabia, kichinjwa maalum kinachinjwa ndani ya mwezi wa Rajab, familia tu wanachinja, lakini lengo ni kuonyesha heshima ya mwezi huu wa Rajab, umaalum wa mwezi huu wa Rajab. Taban min babi la maana al-ilmia, wanazuoni pia wamekhtalifiana kwamba je, kichinjwa cha Rajab kipo au hakipo? Wapo baadhi ya wanazuoni waliosema inapendeza hasa kuchinja ndani ya mwezi wa Rajab. Haya ni madhehebu ya Al-Hanabila, Al-Shafi'iyya, na miongoni mwa wanazuoni ni Ibn Sirin amesema yustahabu al-atira, inapendeza kuchinja hiki kichinjwa, na wakatumia baadhi ya hadithi, japo ni hadithi ambazo zimedhoofishwa. Al-Imam an-Nawawi alayhi rahmatullahi ta'ala anasema katika sherehe yake ya Sahihi Muslim. Al-Imam an-Nawawi ni katika wanazuoni wa madhehebu ya Imam Shafi'i. Anasema wasahihu inda ashabina istihbabu al-far'i wal-atira, wa ajabu an hadith la far'a wala atira bi thalathati awjuh.
Anasema sahihi katika madhehebu yetu ya Kishafi inafaa hiki kichinjwa, pamoja na kujua ile hadithi la far'a wala atira, tunaijua hiyo, lakini tunaijibu hivi: la far'a wala atira, alichokataza Mtume ni uwajib, kwamba si wajib, hajakataza kuchinja kabisa. La far'a wala atira, wanasema tafsiri yetu ya kwanza, la yajibu alfar'u wala yajibu alatira, si wajib kuchinja hicho kichinjwa cha Rajab, si wajib, lakini alistihbabu iko pale pale. Wakasema tafsiri ya pili, nafyu ma kana yadhbahuna liasnamihim, ni kukataza kile ambacho kilikuwa kinachinjwa kwa ajili ya masanamu, hicho kimekatazwa. Lakini wakasema jibu letu pia la tatu, Mtume aliposema la far'a wala atira, kusudio lake laisa takal udhiya fil istihbabi au thawabi iraqati dam, ni kwamba far'u na atira fadhila zake si kama fadhila za udhiya, hukumu zake si kama hukumu za udhiya. Haya ni majibu yao, lakini ni majibu ambayo hayana nguvu hivyo. Kauli ya pili ni kauli ya jumhuri ya wanazuoni, wao wanasema annahyu anil atira huwa thabit, kilichothibiti ni katazo la Mtume alayhi salatu wassalam kukataza aina hii ya vichinjwa, na ndiyo kauli yenye nguvu kwa mukhtasar, kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, la far'a wala atira. Tayib, je, sasa inakatazwa kiujumla kuchinja ndani ya mwezi wa Rajab? Kwa sababu Waarabu walikuwa na atira, haikatazwi madamu utachinja tu katika namna ya kawaida. Umeamua utoe sadaka yako katika hali tu ya kawaida, kuchinja ruhusa. Au labda ndio unafanya hakika, mtoto ametimiza siku ya 7 ndani ya mwezi wa Rajab, fanya hiyo hakika. Au ni kichinjwa cha nadhiri kwamba nikipata jambo fulani nitachinja, nadhiri yako ikatimia ndani ya mwezi wa Rajab, chinja, la mania, hakuna kizuizi. Lakini kizuizi kipo kwa kile kichinjwa maalum kwa ajili ya mwezi wa Rajab. Aina hiyo ya kichinjwa kimekatazwa shar'an kwenye maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la far'a wala atira. Naeleza haya kwa mukhtasar. Miongoni mwa maajabu kwa haraka haraka yaliyozushwa katika mwezi wa Rajab ni tahsisul umra fi Rajab, ni kufanya mwezi wa Rajab maalum kwa ajili ya umra. Mwanachuoni Ibn Ata alayhi rahmatullahi ta'ala anasema, wa mimma balaghani an ahli Makkah, katika yale yaliyonifikia kutoka kwa watu wa Makka, i'tiaduhum kathratu al-i'timar fi Rajab, walikuwa na mazoea ya kufanya umra kwa wingi katika mwezi wa Rajab. Wa hadha mimma la a'lamu lahu asla, na hili ni jambo ambalo halina asili katika dini. Na kweli juzi nilikuwa naangalia Makka live ile wanaweka ile channel yao ya Qur'ani, nimeona watu wengi sana kipindi hiki, tofauti hata na mwezi wa Jumada huu uliopita. Nikasema sijajua ndio kwa imani hizi au imetokea tu wale wamepata fursa kwenye kipindi hiki, Allahu aalam. Lakini kama mtu atakwenda kuhiji au kufanya umra afwan ndani ya mwezi wa Rajab akiamini kwamba umra hiyo ina fadhila zaidi kuliko miezi mingine, hili si sawa. Ndio maana Imam Shaukani alayhi rahmatullahi ta'ala anasema kathratu i'timari ahli Makkah fi Rajab duna ghairihi la asla lahu, ule utaratibu waliokuwa nao watu wa Makka kufanya umra kwa wingi mwezi wa Rajab tofauti na miezi mingine ni jambo ambalo halina asili katika dini. Ameeleza Imam al-Bukhari pamoja na Muslim katika sahihi zao kuwa siku moja Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma alikuwa anatoa fatwa akiwa kwenye msikiti wa Mtume alayhi salatu wasalam karibu na chumba cha Bi Aisha radhiallahu anha. Ameingia msikitini, nafikiri Mujahid na Ibn Zubair, kitu kama hivyo. Wakamsikia Abdullah ibn Umar anatoa hii fatwa kuwa Mtume alayhi salatu wasalam amefanya umra mara nne, moja kati ya hizo nne amefanya katika mwezi wa Rajab. Na wao wanavyojua ni tofauti, lakini hawakutaka kumkatiza huyo sahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam kwenye maneno yake, kama vile kutaka kumrekebisha, wakaona kama vile anamvunjia heshima. Lakini kwa bahati wakasikia sauti ya Bi Aisha ndani ya nyumba yake kama vile anapiga mswaki, wakamuita ya umma, ya umma almu'minin, Bi Aisha. Bi Aisha akasema kuna nini? Tumemsikia Abdullah ibn Umar anatoa fatwa moja mbili tatu. Bi Aisha akasema yarhamullahu aba Abdurrahman, Allah amrahamu baba yake Abdurrahman ambaye ni Abdullah ibn Umar, ma atamara umratan, yani Ma atamara an-nabiy umra illa wa huwa shahid, hakuna umra yoyote ambayo mtume alifanya isipokuwa Abdullah ibn Umar alikuwepo. Wama atamara fi Rajab qat, na mtume hajawahi kufanya umra katika mwezi wa Rajab. Kweli kafanya umra mara ngapi? Mara nne, lakini hakuna hata moja aliyoifanya katika mwezi wa Rajab. Nafikiri zote amezifanya katika mwezi wa Dhulqaada. Hata ingelikuwa imethibiti kuwa mtume alayhi salatu wasalam kafanya umra katika mwezi wa Rajab, hii haina maana kufanya umra katika mwezi wa Rajab ni bora, kwa sababu si imethibiti kuwa kafanya umra katika mwezi wa Dhulqaada. Je, hii inatosha kuonyesha kufanya umra ndani ya mwezi wa Dhulqaada umra hiyo ni bora kuliko miezi mingine? La, bali kilichokuja kwenye hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni fadhila maalum za kufanya umra katika mwezi wa Ramadhan. Amesema alayhi salatu wasalam, umratun fi ramadhana ta'dilu hajja, wa fi riwaya ta'dilu hajjatan ma'i. Kufanya umra ndani ya mwezi wa Ramadhan ni sawa na kufanya hija, au ni sawa na kufanya hija pamoja nami, yani pamoja na Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo mwezi wenye umaalum kwenye ibada ya umra ni mwezi wa Ramadhan. Miezi mingine yote iliyosalia ni sawa. Hii haina maana haifai kufanya umra katika mwezi wa Rajab, haina maana hiyo, inafaa. Kinachokatazwa ni mtu kuupa umaalum mwezi wa Rajab akaona kwamba umra ninayofanya ndani ya mwezi wa Rajab ina fadhila kuliko umra nyingine. Hapana, haina fadhila, malipo ni yale yale. Umra ya tofauti kwenye malipo ni ile inayofanyika ndani ya mwezi wa Ramadhan. Lakini kama Allah kajalia umepata wasaa ndani ya Rajab, usiseme siendi kwenda umra Rajab ni bid'a, tutakuwa hatujaelewana. Kama fursa, kama upepo wako umevuma muda huu, kama upepo wako umevuma muda huu, vuma nao. Maana Waarabu wanasema idha habbat riyahuka faghtanimha fa akhiru kulli khafiqatin sukunu, upepo wako unapovuma vuma nao, kwani mwisho wa kila upepo ni kutulia. Mmeelewa haya maneno? Yaani maana yake ukipata fursa usicheleweshe. Hizi fursa huwa zinaisha. Kwa hiyo kama Allah kakupa fursa sasa hivi, visenti kidogo vimekaa, na wewe sio mtu wa kupitiwa pitiwa na hela, lakini hela zimejichanganya zikapita kwako, na ulikuwa una hamu ya kufanya umra, nenda. Haya mambo ya kuwa mtakwenda labda miezi miwili ijayo, mitatu ijayo, inawezekana hii hela muda huu ikawa haipo tena. Kwa hiyo ukipata fursa, si kwa umaalum, nenda kafanye umra. Lakini kama unachagua mwezi kwamba nachagua mwezi ambao nikifanya umra nitapata thawabu nyingi, nitapata malipo makubwa, insha Allah, ni mwezi wa Ramadhan, kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Na hakika mwezi wa Ramadhan umekuwa ni mwezi wa season kwenye ibada hii ya umra. Mahudhurio kule yanakuwa makubwa, na namba mara nyingine inavuka namba ya wale ambao wanakwenda kuhiji. Na hakika ni fursa, mtu ukipata fursa hii ya kwenda kufanya ibada kule mwezi wa Ramadhan, utapata ibada ya itikaf, ibada ya kufunga kwenye ardhi tukufu, kusoma Quran, nurun ala nur, masha Allah. Alafu kaswali salatu tarawih fi almasjid alharam, fadhila ndio zile zile. Tarawih yako moja kule, sisi tutapambana mpaka tuswali tarawih 100,000 ndio tukufikie. Ni leo. Haina maana ukirudi uache kwamba mimi nishaswali tarawih Makka siku 10 mwezi mzima, nyinyi wa Masjidi Kirika mpaka mje mnikute, sio leo. Hapana, hapo itakuwa pia hatujaelewana vizuri. Katika maajabu vile vile yanayofanyika kwa haraka haraka ndani ya mwezi wa Rajab ni takhsisu Rajab bi ikhraji zaka, ni kuupa umaalum mwezi wa Rajab kwa ajili ya kutoa zaka. Ibn Rajab al-Hanbali alayhi rahmatullahi ta'ala anasema la asla lidhalika fi sunnah, kwenye sunna hakuna mafundisho hayo, wala urifa an ahadin min as-salaf, na wema waliotangulia pia hawakufundisha hayo. Wa bikulli halin, lakini tutambue kwa namna yote, fa inna ma tajibu zakatu idha tamma al-hawlu ala an-nisab, zaka inakuwa ni wajibu kutoa pale mali inapozungukwa na mwaka. Fakullu ahadin lahu hawlun yakhussuhu bihasabi waqti milkihi lin-nisab, kwa hiyo kila mmoja ana mzunguko tofauti na mwenzake. Kama mzunguko wako ni Rajab, toa Rajab. Lakini wewe mzunguko wako ni Muharram mfano, mzunguko wako ni Safar, mwezi wa pili huku, unakuja kusubiri eti mwezi wa Rajab ndio unatoa zaka. Rajab ni mwezi wa ngapi jamani kwenye kalenda ya Kiislamu? Mwezi wa saba. Kwa nini unasubiri mwezi wa saba? Kuna fadhila. Nani kasema?
Kwa hiyo zaka mali nyingi zinaangalia kuzungukwa na nini? Na mwaka. Mwaka wa mali yako utakapokamilika ndio kipindi cha wewe kutoa zaka. Ikiwa ni Rajab, alhamdulillah. Lakini kama ni tofauti na mwezi wa Rajab, usisubiri mwezi wa Rajab. Wanachokizungumza wanazuoni ni kufaa kuwahisha kutoa zaka pale panapokuwa na umuhimu na uhitaji, inafaa. Yani labda zaka yako wewe ni Shaaban, bado mwezi mmoja ili ufike Shaaban, lakini pametokea hitajio la kutoa zaka, unaweza kufanya mahesabu ukatoa hiyo advance kwa ajili ya hitajio lililopo, si kwa sababu ni mwezi wa Rajab. Kwa hiyo taajilu zaka wanazuoni wanazungumza kwamba inafaa, lakini taakhir haifai. Kwa hiyo wale ambao wameufanya mwezi wa Rajab ni mwezi maalum kwa ajili ya kutoa zaka, umaalum huo haujafundishwa na Mtume alayhi salatu wasallam, kama ambavyo wengine pia wameufanya mwezi wa Ramadhani. Inawezekana mwaka wao wa mali sio mwezi wa Ramadhani, lakini wakaamua kuhamisha kupeleka Ramadhani. Pia hiyo si sawa. Zaka yako unatakiwa uitoe pale ambapo kama ni mali ya kuzungukwa na mwaka, mwaka wake ukishazunguka unatakiwa utoe mara tu baada ya mwaka wa zaka wako au zaka yako kutimia na kukamilika. Katika maajabu ni takhsisu ziyarati alqubur fi Rajab. Kuna wengine wanaofanya mwezi wa Rajab ni mwezi maalum kwa ajili ya kutembelea makaburi, hilo pia halipo. Lakini kwa kumalizia, baadhi ya watu wanaitakidi kuwa kuna matukio makubwa sana kihistoria yametokea katika mwezi wa Rajab, lakini ni itikadi batili. Anasema Ibn Rajab al-Hanbali, waqad ruwiya annahu kana fi shahri Rajab hawadithu adhima, inasimuliwa kuwa katika mwezi wa Rajab kulitokea matukio makubwa, walam yasiha shay'un min dhalik, lakini kiuhalisia haya yote yanayosimuliwa si sahihi. Akataja mfano, ruwiya anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wulida fi awwali laylatin minhu, inasimuliwa kuwa mtume eti alizaliwa usiku wa kwanza wa mwezi wa Rajab. Wa annahu bu'itha fi as-sabi'i wal 20 minhu, akapewa utume tarehe 27 ya mwezi wa Rajab. Wala yasihu shay'un min dhalik, lakini hakuna kilicho sahihi katika hili. Na katika yale matukio ambayo yananasibishwa na mwezi wa Rajab ni tukio la safari ya mtume alayhi salatu wassalam ya kihistoria, safari ya al-Isra wal Mi'raj. Tumezoea hivyo, tunajua Isra na Miraj ilitokea mwezi wa Rajab, lakini je, tuna ushahidi? Al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani kwenye kitabu chake Fathul Bari fi sharhi Sahih al-Bukhari mujallad wa 7 ukurasa wa 242 anasema al-khilafu fi tahdidi waqtihi yazidu ala 10 aqwal. Ikhtilafu kati ya wanazuoni kwamba ilikuwa mwezi gani tarehe gani, kuna kauli zaidi ya 10. Kuna kauli zaidi ya 10. Wapo waliosema Isra na Mi'raj ilikuwa mwezi wa Ramadhani, wapo waliosema ilikuwa Shawwal, wapo waliosema ilikuwa Rajab, wapo waliosema ilikuwa Rabiul Awwal, wapo waliosema ilikuwa Rabiul Akhir. Kwa hiyo ikabaki kuwa ni jambo ambalo lina ikhtilafu baina ya wanazuoni. Anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullahi ta'ala, inna laylatal Isra, usiku wa safari ya Isra ya Mtume alayhi salatu wassalam, lam yaqum dalilun ma'lum ala tahdidi shahriha, hakuna dalili maalum iliyoeleza ni mwezi gani au ashariha au ni kumi gani au ainiha au ni siku gani, bali nuqulu fi dhalika munqati'a mukhtalifa laysa fiha ma yuqta'u bihi. Dalili zimeingiliana ingiliana, zimekatika katika, zimekhtalifiana katika hili. Hakuna dalili ya moja kwa moja unaweza kusema Isra na Mi'raj ilikuwa ndani ya mwezi wa Rajab. Lakini wanasema ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala, hata kama ingekuwa kuna dalili iliyo wazi kwamba kweli Isra na Mi'raj ilikuwa Rajab 27, je, iko wapi dalili juu ya kusherehekea na kukesha usiku huo? Kwa sababu mtume mwenyewe aliyesafirishwa safari hiyo hajasherehekea Isra na Mi'raj. Masahaba zake ridwanullahi ta'ala alayhim hawajasherehekea al-Isra wal Mi'raj. Na lao ingelikuwa dini hawa wangetangulia kufanya, au sisi ni wakereketwa zaidi kuliko mtume mwenyewe?
Sisi ni wapenzi zaidi wa dini kuliko masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam. Lau kana khairan lasabaquna ilayhi, lau ingelikuwa ni khairi hao ingetutangulia. Ya nini tujichoshe na mikesha na gharama eti tunasherehekea al-Isra wal Mi'raj? Tarikha ni swala ambalo linaweza likaelezewa kitarikh, sio kuliwekea shughuli, kuliwekea sherehe. Ni muhimu katika matukio makubwa watu wayajue Isra na Miraj ilikuwaje, Mtume kasafirije, majukumu gani aliyopewa, kaona nini, na hili linaweza likaelezewa muda wowote. Rajabu nje ya Rajab linaweza likaelezewa muda wowote katika mlango wa kufikisha elimu, lakini kwenye mlango wa kusherehekea, hakika hilo ni la ajabu miongoni mwa yale maajabu yaliyozushwa katika mwezi wa Rajab. Nimalizie na nukta ya mwisho. Baadhi ya maajabu ni hadithi mbalimbali za uongo zilizotungwa kuhusiana na mwezi wa Rajab. Huenda baadhi ya hadithi zikatushangaza kidogo, lakini ndio hivyo. Nitataja hadithi mbili tatu tu, maana naona imamu ashakosa utulivu. Hadithi ya kwanza ambayo ameitaja Imam At-Tabarani fi al-Awsat, al-Mu'jam al-Awsat, kana an-nabiy alayhi salatu wasalam idha dakhala Rajab qala, mtume alikuwa unapoingia mwezi wa Rajab anasema Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadan. Hii dua tunaisikia sana, lakini kama hadithi yake ni dhaifu. Nini maana ya haya maneno? Hii dua haina kosa sehemu hata moja, lakini tunaposema dhaifu maana yake haijathibiti kuwa mtume aliwahi kuomba dua hii. Haina maana kuwa haifai kuomba, inafaa kuomba bila ya kuitakidi kwamba dua hii iliwahi kuombwa na mtume alayhi salatu wasalam. Ukiamua kuomba he wallah, kama dua ya kawaida, sababu mlango wa dua mlango uko wazi, na si lazima uombe kile alichoomba mtume. Inawezekana hitajio lako wewe ni tofauti. Ewe Allah niruzuku mali, mtume na mali ilikuwa ni vitu vile tofauti. Ewe Allah niruzuku gorofa, kwani ni haramu kuomba gorofa? Ni haramu kuomba gorofa? Lakini mtume aliomba gorofa. Kwa hiyo hatuwezi tukasema kuomba gorofa bid'a. Kuomba gorofa sio bid'a. Lakini kama utasema hii dua ya Allahumma rzuqni gorofa eti mtume aliiomba, tutasema hii ni bid'a. Lakini kama utaamua tu mwenyewe unaona haya maisha na nyumba chini, hakika Allahumma gorofa, dua yako ni dua sahihi, kwa sababu umeomba khairi ya dunia. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Kwa hiyo atakayeomba dua hii kama dua tu kawaida, la haraj. Allahumma barik lana fi Rajab, ewe Allah tubarik katika mwezi wa Rajab na mwezi wa Shaaban na utufikishe katika mwezi wa Ramadhan, japo muda wote tunahitajia baraka za Allah azza wa jalla. Miongoni mwa hadithi batil ni hadithi inayosema Rajab shahrullahi wa Shaaban shahri wa Ramadhan shahru ummati. Pia hadithi hii inasikika sana kwamba mwezi wa Rajab ni mwezi wa Allah. Hakuna katika majina sahihi ya mwezi wa Rajab kuwa mwezi wa Rajab ni shahrullah. Hapana, Shahrullah ni mwezi wa Muharram peke yake ndio umeitwa jina hilo, pamoja na kuwa miezi yote ni miezi ya Allah, lakini mwezi ulioitwa Shahrullah ni mwezi gani? Al-Muharram. Hii hadithi ni maudhu batil. Rajab shahrullah, mwezi wa Rajab ni mwezi wa Allah. Wa Shaaban shahri, na mwezi wa Shaaban ni mwezi wangu. Mwezi wa nani yani? Wa Mtume, kwa mujibu wa haya maneno. Wa Ramadhan shahri ummati, na mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa umma wangu. Hadithun batilun mawdu. Labda nimalizie na hadithi moja ya mwisho, inasema hivi, nayo pia ni maudhui. Fadlu Rajab ala sairi shuhuri ka fadli alquran ala sairi aladhkar. Hapa kweli walipitiliza. Fadhila za mwezi wa Rajab ukilinganisha na miezi mingine ni kama fadhila za Qur'ani ukilinganisha na maneno mengine. Wakaendelea, wa fadlu Sha'ban ala sairi shuhuri ka fadli Muhammadin ala sairi al-anbiya. Na fadhila za mwezi wa Shaaban ukilinganisha na miezi mingine ni kama fadhila za Mtume Muhammad ukilinganisha na mitume wengine alayhi salatu wassalam. Wa fadlu Ramadhan, hebu woteeni watasemaje hapa? Maki Rajab wamekwenda kwenye Qur'an, Shaaban wamekwenda kwa Muhammad, Ramadhani watasemaje? Wa fadlu Ramadhan ala sairi shuhuri ka fadli Allahi ala ibadihi. Na fadhila za mwezi wa Ramadhani ukilinganisha na miezi mingine ni kama fadhila za Allah kwa waja wake. Ni vitu viwili tofauti, hadha khaliq wa hadha makhluq.
Haya maneno kwa kweli ukiyasikia yani yanakutia motisha, lakini ni hadithi maudhu, na ziko hadithi nyingine nyingi sana wamezibainisha wanazuoni kuwa ni hadithi za kutungwa, hadithi za uongo, hadithi dhaifu zinazoelezea mwezi wa Rajab, sawa sawa iwe ni kwa ibada maalum au kwa fadhila maalum za mwezi huo wa Rajab. Haya ni machache kati ya mengi ambayo yanaweza kusemwa. Lengo ni kubainisha tujue kwamba huu ni mwezi mtukufu, lakini pia tuepukane na yale yaliyozushwa, yawe ni haya au mengine yaliyozushwa katika mwezi wa Rajab. Kheri yetu na utukufu wetu ni kuzienzi na kuzifuata sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na wito wa wanazuoni wetu waliotangulia, ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum, fuateni wala msizushe, kwani hakika mmetoshelezwa, dini imesha kamilika. Tumuige Mtume alayhi salatu wasalam, ndio kioo chetu kwa uelewa wa wema waliotangulia ambao ni masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Tunamwomba Allah azza wa jalla tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
MOHAMMADYN TV, pamoja tuelimishane.